Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Karagwe, Innocent Bashungwa, ameagiza kusimamishwa kazi kwa watumishi wawili wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe, na hii ni baada ya kukuta ujenzi wa baadhi ya majengo ya hospitali ya wilaya hiyo ukisuasua.
Lakini kwa Karagwe bado mko nyuma. Hela ipo kwenye akaunti. Sehemu ya tatizo ni afisa wako wa manunuzi. Anapenda michakato, anapenda kuweka urasimu ili mtu ajiongeze. Hii sehemu ya tatizo ni hilo. Kwa hiyo katibu tawala, huyu afisa manunuzi, katibu tawala mkoa, wewe si ulikuwepo? Wewe katibu tawala wilaya si ulikuwepo hapa? Yes, ungekuwa umeshachukua hizo hatua. Kwa hiyo Profesa Kamzola, huyu afisa manunuzi inabidi mmwangalie. Na mwezi mkamwangalia akiwa bado yuko kazini. Lazima utaratibu wa kiutumishi wa kumwambia akae pembeni, uchunguzi ufanyike. Kama yuko innocent ataendelea na kazi. Akiwa kwenye makosa, taratibu za kiutumishi zichukuliwe. Lakini amekuwa na ile tabia kwamba njoo kesho nione baadaye. Usipojiongeza wanaoumia ni wananchi. Sasa ama ni kweli ama si kweli, ndio maana tuna utaratibu wa uchunguzi. Asimame katibu tawala, ndiye mwenye watumishi ngazi ya mkoa, uchunguzi ufanyike. Akiwa innocent ataendelea na kazi, lakini tafuta mtu mwingine asimamie masuala haya. Internal auditor naye msimamisheni. Yeye ni internal auditor lakini ana supply material. Fanyeni uchunguzi, kama ana conflict of interest, ile mgongano wa kimaslahi, na yeye atafutiwe majukumu mengine. Lakini kuanzia sasa hivi hata internal auditor kwenye majukumu hayo, katibu tawala mkoa, angalia sheria za utumishi na yeye asimame. Huwezi ukasimamia fedha za umma na wakati wewe una mgongano wa maslahi. Huwezi ukasimamia fedha za umma, nondo unatakiwa ulete wewe, sijui vifaa gani ulete wewe, na wakati wewe unasimamia fedha za umma. Internal auditor ni kama jaji. Lazima uwe fair, na ili uwe fair lazima usiwe na mgongano wa maslahi kwa hao watu wawili, ili mambo yaweze kwenda vizuri hapa Karagwe. Katibu tawala mkoa, wewe ndiye mwenye watumishi wa mkoa. Hao watu wawili waangalieni. Lakini hamwezi mkawaangalia wakiwa wanaendelea na majukumu na kudorora kwa miradi kama hivi. Hayo ndiyo maelekezo yangu.
Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri umezungumza nikiwa hapa mkuu wa mkoa wa Kagera. Sasa hayo ni maelekezo sahihi umeyatoa. Huyo mkaguzi wa ndani na mnunuzi, maelekezo yako yametekelezwa kuanzia leo hiyo, wamesimamishwa kazi. Kama ulivyoelekeza, katibu tawala mkoa atafuata taratibu. Kwa sababu hata hapa ukiangalia hapa ni sahihi. Hii site ni mufu, hamna material, hamna kokoto, hamna tofali. Kwa hiyo tumeshatekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Waziri, asante sana.